Ibraah, siko kwenye habari za mambo ya kuvibe kwa social media kuhusu story za watu, lakini una vocal nzuri sana. Hata kabla sijakombolewa nilisha kutaka kukutumia wewe mdogo wangu upate pesa, wewe upate hela. Nisha kujaribu kuja kwa management yako ili upate hela, wewe upate hela. Ibraah, njoo kwa muumba wako, njoo hiyo sauti yako utumie kwa muumba wako, utajirike, upate fedha, uwe na amani, uishi kwa uhuru, uanze maisha, uwe na familia. Unapoteza muda mwingi sana mdogo wangu. Unataka mwanze mambo si story vitu gani watu wakuone huruma. Unatia huruma mbele ya watu ambao hawatakusaidia chochote. Wewe leo hii kwa nafasi yako kukaa hapo unaweza kuchangisha fedha, si unadaiwa whatever. Unapoteza thamani ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa kuto. Imagine Ibraah mdogo wangu. Yaani wewe sasa hivi kwenye social media huko nimeguswa, ndio maana nimekuambia na sina barabara nyingine ya kukuambia sababu sijui unapatikana wapi sasa hivi, but this is the easiest way yote atakufikisha taarifa hii. Ni kwamba yani kila mmoja sasa hivi akitaka kuongea lazima wewe uwe mfano. Unaweza ukadhani labda ni yes, mimi talk of the town, but una waste. Una waste. Kuna watu ambao walikuwa wajui private life yako, leo hii watakupekenyua mpaka watafahamu private life yako. Sio, unanielewa? Kuna watu ambao leo hii wameanza kukubalika, wameanza kupendwa, wanaonekana wana moyo wa kusaidia kwa sababu ya kujitoa, kutaka kujionyesha kama wanakusaidia wewe, but haiko hivyo. Kwa mimi nakusi mapema, na usije ukasema sijawahi kusema mapema. Drop down hizo vitu, usiogope, usiwe na hofu na mashaka. Mungu aliyekuumba wewe anakupenda, ndio mwenye mamlaka, ndio mwenye nguvu kwa wote unaowaona na usio. Kwa upendo uliopitiliza wa Muumba, namshukuru Muumba kwa kibali alichonipa kutumia kinywa hiki kufikisha nilichoweza kuifikisha kwako. Naomba unisamee kama nitakuwa nimewasilisha vile ambavyo wewe hukutarajia, lakini hivi ndivyo ilivyopaswa kuwa. Kubwa na la final kwako, mlango wa wewe kuja kwa Muumba wako upo wazi muda na dakika yoyote. Hakuna mtishamba, hakuna uchawi, hakuna tunguli, hakuna rushwa, hakuna ongo wala uongo utakaotumika wewe kubadilisha maisha yako, ila ni Muumba peke yake. Na kukumbusha wewe na yeyote yule atakayesikia klipu hii ni kwamba barabara ya mafanikio ya kweli, mafanikio halisi yanayoonekana wazi, ambayo hayana madeni wala madai, ni kwa Muumba peke yake. Karibuni.
Bana, kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunamfahamu kama Phino, na katika nchi hii ya Tanzania alikuwa anafanya vizuri sana kupitia kundi la The Mafik, ambako mpaka kwa hivi sasa ameshajikita katika swala zima la kumwimbia Mwenyezi Mungu. Na huu ni ushauri wake ambao amejaribu kumpa Ibraah, na kama Ibraah ataamua kuufuata itakuwa ni vema, na kama ataamua kutokufuata, haya yote ni maamuzi yake, kwa sababu kila mtu kwa kipindi hichi ambacho Ibraah amekuwa akipitia changamoto za hapa na pale, basi wamekuwa wakimjaribu kumfuata na kujaribu kumuuliza mambo mengi. Kwa hiyo yeye kwake ameona kwamba sio vema, haya mambo ni bora zaidi basi ukaamua concentrate na kitu kimoja na kitu hicho, kwa sababu watu watakapokujua undani wako basi watachukulia advantage na kufanya mambo mengi sana katika kipindi hichi. Ibraah anaonekana kwamba ni msanii ambaye kwa hivi sasa anaanza kupoteza dira katika tasnia hii ya muziki, kwa sababu ukijaribu hata kumsikiliza kwa namna ambavyo anaongea, kwa namna ambavyo anajaribu kuwasilisha mambo yake, ni kama vile mtu aliyekata tamaa, kwa sababu kwanza kabisa anajaribu kuongelea maisha yake ya sasa na maisha ya baadaye, sababu maisha anayoyapitia kwa muda huu ni maisha ambayo ni magumu na maisha ambayo yanahitaji malipo. Hawezi kulipa yale ambayo watu waliwekeza katika kipaji chake, na yeye pia sidhani kama hiyo pesa anayo. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Mfano kabisa, jambo la kwanza, mzazi wake ambaye yupo hospitalini amefanyiwa operation. La pili, mwamba huyu amejaribu kumwambia na kumwomba msamaha kama atakuwa amemkosea, kwa sababu kwa namna ambavyo amejaribu kutoa ushauri, amwambie jamani atumie sauti yake, atumie kipaji chake kumwimbia Mwenyezi Mungu, ni vema zaidi, kwa sababu huyo ndio aliyemuumba, ndo anayejua nini ambacho atatakiwa kula, ndo anayejua namna ambavyo atatakiwa kuishi, anayejua namna ambavyo maisha yake atakavyozidi kwenda katika siku za usoni. Hawezi kumwacha kwa sababu Wako watu yani huko katika mitaa na wanamtumikia Mwenyezi Mungu na wanakula vizuri, wanalala vizuri na wanafanya maisha yao yanakuwa katika standard ambayo ni nzuri. Yeye kwake mwamba huyu amejaribu kumshauri kwa namna ambavyo yeye anaona kwamba ni vema zaidi akaitumia hiyo sauti yake katika swala zima la kumwimbia Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo yote, bado Ibraah mpaka kwa hivi sasa anatapatapa hela ambayo anatakiwa alipe pale Konde Gang. Sidhani kama hata inaweza kufika mpaka watu ambayo watu wameweza kuchanga mpaka kwa muda huu. B moja ni ngumu sana kuweza kufika kwa sababu hela ni kubwa sana hiyo. Hata akimwambia alete milioni 500, 400, 300, bado Ibraah atatapatapa sana kwa sababu anahitaji comfort zone, kipindi ambacho kitakuwa ni kizuri katika maisha yake. Anahitaji kusolve mambo haya hapa na timu yake nzima. Sababu kwanza kabisa ni watu ambao wametoka mbali mpaka hapo alipofikia sasa hivi, anaanza kupanda kwenye peak na anataka sasa kutoka katika lebo, sababu yupo katika kipindi ambacho ni kizuri sana kama msanii, yani anakiwasha vibaya sana. Kwa hiyo anapitia mengi. Kwanza kabisa kuna pressure ya mashabiki na kuna pressure ya watu baadhi, yawezekana kwamba kuna management ambayo inataka kumchukua. Je, Konde Gang wako tayari kumwachia msanii ambaye sasa hivi yuko katika kipindi ambacho ni kizuri na anafanya vizuri mtaani? Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.